Karibu Tuzo Online.
Kwa mnyama hapa, yeye alikuwepo uwanjani kushuhudia namna ambavyo mchezo umeenda. Bwana, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Kwema.
Mungu anasaidia.
Umeenjoy boli ya fainali?
Yes, tumeenjoy at least kidogo. Kidogo tumeenjoy mle.
Bila shaka umekuwa sehemu ya historia kushuhudia fainali ikichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Yes, hii historia ni ya kwetu wote na mimi nikuja kwa ajili ya kuwasupport ndugu zangu. Naamini kabisa Haji Manara ni mwenzetu kabisa na niko kwa ajili ya kumsupport Haji Manara.
Unamsupport Manara tena, sio ndugu zako watani?
Na naamini kwa sababu kabisa kwamba Manara ni mwenzetu. Ukimsearch mfukoni ana kadi ya Simba.
Ah, bwana.
Yes, ni hivyo ndivyo ilivyo.
Si alisema yeye ni mwananchi na ameshaonesha mara kadhaa kadi.
Wananchi kwa ajili ya pesa mzee. Kwa hiyo kwenye maslahi ni mwananchi, lakini yule ni mwenzetu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumsupport. Of course Yanga wamefika mbali, ni timu kubwa na ni timu ambayo tayari imefika mbali, inahitaji support. Yes.
Kwa kile ambacho wamekionesha ulitarajia?
Kwa kile ambacho wamekionyesha mpaka hapa walipotufikisha ni hatua kubwa sana ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwa kipindi hiki hapa sasa hivi.
Bila shaka wamewafuta machozi ambayo nyinyi mara zote mmeshindwa kufika. Mlikuwepo kwenye kombe hili mkaishia hatua ya robo finali
Tunawashukuru ni mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Yanga amefanya kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kuigwa. Leo ilikuwa sherehe ya Tanzania nzima ya wananchi wote, haijalishi ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni Mtibwa, lakini ilikuwa sherehe ya kwetu wote sote. That's why nimekuja na sikutaka kuvaa nguo nyingine, nimevaa nguo yangu hii na nikiamini kwamba nakuja kwa support ndugu zetu.
ambayo wamesema msimu huu kama mmeloa sana.
Yes, ni kweli tumeloa na kilichotufelisha zaidi ni usajili. Usajili wetu mbovu. Ukiangalia wenzetu wamefanya vizuri, basi matokeo yamekuwa vizuri na sasa wako finali. Lakini lazima tuwamwagie maua yao.
Tukiachilia mbali maua ya kile ambacho wamekifanya kabla ya fainali mpaka kwenye mchezo wa fainali, leo wewe umeionaje boli ile licha ya kuwa wamepoteza, au matokeo umeyapokeaje?
Matokeo kidogo yanaumiza kwa sisi wapenzi wa mpira Tanzania, si kwa Yanga, si kwa Simba, lakini of course leo mpira ulikuwa mzuri, lakini haikuwa bahati yetu kama Watanzania. Yes.
Kwa hiyo Waarabu kama wamepapatu papatu.
Waarabu hapana, Waarabu sio watu mzee, sababu Waarabu historia yao kwa Bongo hapa sasa hivi hamna kitu, ni bahati yao tu leo imekuwa hivyo basi. Yeah.
Bwana, Yanga alikuwa hajapoteza mchezo wote ule mpaka anafika mchezo huu kwa hapa nyumbani, lakini leo amepoteza kwenye mchezo muhimu zaidi pengine kuliko ile ambayo imepita. Kipi ambacho kimewafelisha leo?
Kila hatua ni ngumu ukilinganisha na hatua zingine. Kwa hiyo kwa hatua ya fainali hakuna kumlaumu. Hii ni fainali na ni fainali kubwa, mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kama mashindano ya Afrika vilabu vyote tumefika fainali, tumefanya vizuri zaidi. Hamna kumlaumu, tumefanya vizuri, tumshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Tunaenda kwao, tunaenda kumaliza.
Mwanzoni wengi walikuwa wanasema kama Yanga amepita kwenye njia nyepesi tofauti na vile ambavyo wangekutana nazo timu kubwa zaidi. Wewe ulivyotazama, uwezo umewabeba mpaka hapa ama walikuwa wanapita kwenye timu nyepesi?
Ni uwezo wao, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia mchezo wa Marumo na Marumo niliamini kabisa atamtoa Yanga, lakini hawakuweza. Nje ndani wamepigwa. Kama amepigwa nje ndani, maana yake ni kwamba Yanga uwezo wao ni mkubwa, bahati yao leo tu haikuwa.
Unaonaje kwenye mchezo wa pili, wana uwezo wa kupindua meza?
Tuna uwezo kama tumeweza kupita huko kwenye viunzi vyote mpaka sasa hivi, tuna uwezo wa kuvuka pia.
Wape maua yao ya mwisho wananchi.
Yes, tuwamwagie maua yao. Yes, hongera sana Yanga kwa fainali. Mlichokifanya ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu. Tunawamwagia maua yenu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.